Hii ndiyo ilikuwa taswira kamili katika vituo vingi vya mabasi hapa jijini Nairobi yanayoelekea ukanda wa kati mwa taifa hili. Abiria walifika kwa wingi mapema wakiwa na matumaini ya kuabiri magari ya kuwafikisha makwao, lengo kuu likiwa kushiriki zoezi la kupiga kura.
Nimeleta watu wangu ndio waende wakavote huko nyumbani pande ya Murang'a. Na si wao peke yao, nileta mpaka maneiba.
Wamiliki wa matatu za kuelekea kaunti ya Kirinyaga wakiona mwanya wa kupata donge nono na kuacha abiria wakiwa wamekwama, ila mwakilishi wa kina mama kaunti hiyo Wangoi Ngirici akijitolea kusimamia nauli zote za kuwasafirisha wanaotaka kumhakikishia Uhuru tano tena.
We agreed with them that I pay for the people at 250. We've been able to dispatch about 6 buses so far and several number of Nissans, about 15, but it's just within a few, like 30-40 minutes.
Na kaunti ya Murang'a haikuachwa nyuma. Gavana wa kaunti hiyo Mwangi wa Iria aliweka mikakati ya kuhakikisha yeyote anayetaka kushiriki zoezi hilo la kidemokrasia ataweza kufanya hivyo bila tashwishi. Wamiliki wa magari wakionekana kuvuna kutokana na msimu huu.
Because it's two-way traffic. On August 8th, it was different. One way going out, we have to call the buses back empty in order to accommodate the others who wanted to go out.
Safari za eneo la Magharibi na Nyanza zikidorora kutokana na msimamo wa wenyeji wengi wa maeneo hayo kususia uchaguzi huo. Kazogunga, Citizen Nipashe.